Asante sana Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe. Mheshimiwa Dr. Paulina Nahato, na kuomba radhi kwa sababu muda uliobaki hautaweza kuchangia, utaanza kuchangia mchana. Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa mbunge wa jimbo jipya la Uyole ujae, nakushukuru sana kwa nafasi. Na tuliona uliwauliza wana Uyole pale, wamekwisha kuchagua, tumeona kabisa hadharani. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii kwanza kabisa. Nimemsikia Mheshimiwa Waziri akisoma hotuba yake na akisema mafanikio makubwa sana ya kimbunga cha tsunami. Nami kwa mafanikio hayo ambayo yamefanywa na serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na mwanamke jemedali na mahili sana Daktari Samia, naomba nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu pamoja na serikali yake yote kwa ujumla ya chama chetu kwa kuendelea kuwekeza sana kwenye afya ya Watanzania, ambapo tukiamini kwamba afya ndio msingi wa mafanikio yote. Mtu anaweza asiende shule, lakini akiwa na afya anaweza katafuta njia mbadala ya kuweza kuishi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uwekezaji mkubwa sana kwa ajili ya ustawi mkubwa wa Watanzania. Asante sana. Lakini pia tukupongeze Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri ambayo unafanya, na kipekee hapa Mheshimiwa Waziri, mimi naomba nikushukuru sana. Tunashukuru sana kwa ile ambulance uliyotupatia ya kituo cha afya Kapele. Sisi wanakapele na wanamomba tunashukuru mno, na tunaamini kwa kushirikiana na Wizara ya TAMISEMI mtaweza kutusaidia kupata ambulance kwenye hospitali ya wilaya pale Chitete pamoja na ambulance kwenye kituo cha afya Mkulwe. Shangazi, katika hilo tunakutegemea sana, utaongea na pacha wako. Lakini kipekee sana naomba nimpongeze naibu waziri wako Mheshimiwa Mollel, ni mtu muungwana ambaye kwa kweli ana mazuri yake. Mheshimiwa Mollel, mimi nitumie nafasi hii kukupongeza sana. Kwa kweli umekuwa ni daktari. Tunapokupigia simu hata usiku wa manane tunapokwama na wagonjwa wetu kwenye hospitali za mikoa, umekuwa ni mtu mwenye msaada, unapokea, umewasaidia wabunge wengi sana. Kwa kweli katika wema huo ambao umewatendea watu, Mwenyezi Mungu azikumbuke na kuzitakabali hizo sadaka zako. Akukumbuke naibu waziri Mollel. Uendelee kupokea simu hivyo, kwa sababu unapomsaidia mgonjwa yule ni mhitaji, umekuwa umemkopesha Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana na uendelee hivyo. Pongezi hizi Mheshimiwa Spika, tunaomba tushauri mambo kadhaa kwenye eneo hili. Tunatambua kwamba mko kwenye mkakati wa namna gani tulete huduma ya afya kwa wote kwenye bima ya afya kwa wote. Lakini Mheshimiwa Spika, tuombe, kwa kuwa afya haiwezi kusubiri. Sisi wananchi wa Tanzania wameamua kuwasubirisha ili mambo yakamilike. Lakini kuna mtu mwingine ameumwa leo, yawezekana Mwenyezi Mungu alikuwa amempa siku 7 tu za kusurvive kwenye huo ugonjwa. Sasa na kama jambo hili litakamilika miezi 3 ijayo au mwaka mzima ujayo, mtu huyu anaendeleaje kupata huduma? Mtu huyu anaendeleaje kusaidika? Kwa hiyo tunaomba wakati michakato yote inaendelea na maboresho mengine kwenye bima ya afya yanaendelea, tunaomba vile vifurushi mlivyovitoa vya Watanzania kupata huduma ambao wako kwenye bima ya afya ya NHS, tunaomba virudishwe, virejeshwe, kwa sababu sio Watanzania wote ambao wana uwezo, na Watanzania wengi kwa ujumla matibabu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba hivi vifurushi virejeshwe kama ilivyokuwa hapo awali. Mheshimiwa Spika, hata mtu anapoenda kupima umeme kwenye moyo ana bima, lakini anabidi tena aongeze pesa nyingine aweze kurejesha. Mtu aliweza kujinyima akaweza kukata bima na familia yake ili iweze kumsaidia. Kwa hiyo tunaomba, na nimekuwa nikiongea hapa na nimeuliza swali la nyongeza, vifurushi hivyo ambavyo mmeviengua viweze kurejeshwa. Lakini Mheshimiwa Spika, mafanikio makubwa ambayo yameweza kutajwa hapa, kuongeza majengo, kuongeza vifaa tiba, kuongeza na mambo mbalimbali. Viko baadhi ya vifaa hapa Mheshimiwa Waziri amevitaja kwamba Tanzania ndio nchi pekee yake ambayo tuna hivyo vifaa, yani tunaongoza kwenye baadhi ya hizo nchi ambazo zinamiliki hivyo vifaa tiba. Sasa sisi tuwaombe, wapo vijana wenzetu wa Tanzania ambao wamesoma vizuri na wamemaliza masomo ya udaktari. Tunaomba katika ile changamoto ya kupungukiwa na watumishi, tunaomba vijana hawa waajiliwe Kwa wingi, ili tunatamani kwa kuwa vifaa vile vimeweza kuongezeka, matibabu yaweze kufanyika masaa 24, kwa sababu kuongezeka kwa vifaa hivi pia hatuwaombei Watanzania waumwe, lakini tunaamini na nchi za jirani ambao watakuja kutibiwa kwenye nchi yetu tutumie kama chanzo cha mapato. Sasa mimi nilikuwa na shauri watu wakienda kutibiwa usiku kunakuwa tu kuna ile dirisha la emergency. Baadhi ya kliniki zinafungwa ni mpaka pawe asubuhi. Kama tumeongeza majengo, kama tumeweza kuongeza vifaa, tuwaajiri na vijana wa Kitanzania ambao hawajaajiliwa na wamesoma, na wengine wamesoma kwa kutumia kodi za Watanzania walipewa mkopo, waingie kwenye ajira rasmi, hospitali zetu ziweze kufanya masaa 24 ili hata watu wengine ambao wanatoka huko nje waje watibiwe, tuendelee kujiongezea kipato. Watanzania wakija kutibiwa wenyewe asubuhi, lakini mtu mwingine akija akifika labda na basi saa 12, weza ametoka Kenya, ametoka Malawi, apate huduma, atibiwe asubuhi, aweze kurudi kwao. Tusitegemee dirisha la emergency peke yake katika kutoa huduma, kwa sababu kliniki zingine zinafungwa kwamba daktari mpaka siku fulani, lakini wakati mwingine hata wagonjwa kupangiwa ratiba kwamba kuna daktari bingwa aje aonwe baada ya wiki 2. Kama Mungu alimpa siku 6 za huyu mtu kuweza kuishi, kwa mtu huyu ataweza kwenda kuondoka, japokuwa Mwenyezi Mungu hapangiwi katika hili. Lakini Mheshimiwa Spika, na mafanikio makubwa ambayo tunayataja, yako baadhi ya magonjwa hapa nchini kwetu ambayo kwa kweli yamekuwa tishio. Na katika hili pia tunaomba serikali iendelee kuweka msamaha, kwa sababu magonjwa haya yameonekana kuendelea kuchukua watu sana. Mwezi ulioisha tu, mwezi wa 5, jimboni kwetu Momba, watu ambao wamekufa kwa kukosa matibabu ya kufanya dialysis ya figo ni zaidi ya watu 8 unapokea. Na ndio hizo simu zingine ambazo tumekuwa tukimpigia Mheshimiwa Maulid. Sasa tutapigia watu wangapi? Ni watu wangapi ambao hawawezi wakamfikia mbunge? Ni watu wangapi ambao hawawezi kuwapigia wabunge wengine waweze kusaidika? Tunaomba matibabu kwenye kufanya dialysis kwenye figo, aidha yawekewe msamaha au yapunguzwe, gharama ni kubwa. Watanzania wengi hawawezi kumudu hayo matibabu. Alafu ni consecutively, wiki hii uweze kufanya, uweze kusafishwa, wiki hii uweze kusafishwa. Mtu anatoka Momba anaambiwa akafanye dialysis rufaa. Kutoka Sanja tu kufika Mlowo nauli ni shilingi elfu karibu 20. Utoke Mlowo uende ukafike Mbeya, hakuna Watanzania ambao wanaweza. Kama ambavyo tumefanya msamaha kwenye baadhi ya magonjwa, tukatafuta whatever wahisani, sijui kwenye TB, kwenye HIV, watu wanapata matibabu bure. Tunaomba na kwenye figo iwe hivyo hivyo. Watanzania wengi wanakufa kwa ajili ya kukosa matibabu ya kusafisha figo. Katika hili tunaomba sana, miongoni mwa vitu ambavyo vipe kipaumbele kwenye bajeti yako Mheshimiwa Waziri, na iwe ni kipaumbele ni kusafisha figo, iwe bure, iwe bure kabisa, na elimu kuenea namna ambavyo watu tuendelee kutunza figo zetu. Lakini ugonjwa mwingine ambao tunaomba pia tupate msamaha ni saratani. Kufanya hizo kemo, kufanya mionzi kwa kweli ni gharama sana. Watanzania wengi pia wanakufa kwa ajili ya kwenda kufanya mionzi kwenye kensa, licha ya kwamba kuna Watanzania ambao hawana uwezo kufika huko India na maeneo mengineyo, lakini kufika tu hapo Ocean Road, mtu amefika hapo, kama mimi natolea mfano kwa sababu natoka jimbo la kijijini na ni mbali sana, anafika hapo mtu hana ndugu Dar es Salaam, amechukua mtu na muuguzi akaendelea kumuuguza, wamepangiwa leo ufanye baada ya wiki moja, baada ya wiki moja. Matibabu yenyewe ni gharama, ni gharama, ni gharama. Basi tuombe watu wajitafutie nauli ya kufika huko Ocean Road, wajitafutie gharama kidogo namna ya kula kama watachangiwa na ndugu, lakini matibabu haya yapunguzwe kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Kama tumewekeza miundombinu yote hii, tumeweka vifaa tiba vyote hivi, tunamaanisha kwamba Mheshimiwa Rais wetu nia yake ni kuokoa maisha ya Watanzania wengi. Wakati mwingine hata mtu akiambiwa tu ana kansa, labda kansa ya uzazi, ameambiwa tu pale Meta, anaishia hapo hapo. Nauli tu ya kufika Dar es Salaam, vipimo hivyo atakavyoenda kutajiwa, namna ya kumuona daktari mpaka amalize hiyo tiba miezi 5, zote hizo ni pesa, na ndio vifurushi hivyo vingine mmevitoa kwenye bima. Kwa kweli tunaomba haya magonjwa mawili, figo, saratani, tunaomba muweke msamaha, Watanzania watibiwe bure, kwa sababu ni magonjwa ambayo yanaua watu na watu hawana uwezo. Mimi naomba sana ili lichukuliwe kuwa ni kipaumbele, Mheshimiwa Waziri, na utakapokuja kuhitimisha hapa, tunaomba utoe matumaini ili wale wagonjwa ambao wako Ocean Road saizi wasikie kabisa kwamba Wizara ya Afya imekusudia kuwasaidia kwa ajili ya jambo fulani. Lakini pia ambao wanafanya dialysis wanasubiri, wamepangiwa matarehe, wasikate tamaa. Yaani pesa tu inamfanya mtu akitajiwa pesa tu anakata tamaa, anaenda kufa. Kama ambavyo tulifanya jitihada kwenye TB, kwenye ukimwi, watu wakaanza kuishi kwa matumaini na wanaishi na virusi. Watu wanasomesha watoto wanakufa uzee. Tunaomba na kwenye haya magonjwa yasiyoambukiza tuweze kuyachukua kwa umuhimu wake, ili tusipange foleni kuendelea kuwapigia mawaziri kwa ajili ya kuomba msamaha. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Mheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa sehemu ya kwanza ya kukutana kwetu siku ya leo.